Kuna nini?
Mama, huwezi amini, Tatiana hajafa, nimemuona kwa macho yangu.
Una uhakika na unachokiongea?
Nimemuona kwa macho yangu mama, hajafa, yuko hai.
Sawa, usijali kuhusu hilo na wala usiwe na wasiwasi. Nitahakikisha anarudi tena kuzimu.
Kuzimu tena mama? Hiyo inawezekanaje kumrudisha kuzimu tena kwa mara ya pili? Eh?
Alafu ile kinga nilokupa naomba muda wote uwe nayo, usiiache hata mara moja. Sawa?
Sawa mama.
We nenda, niachie mimi, nitamaliza kila kitu.
Ulizani ya kwamba nitakapotoa uhai wangu mtaishi kwa amani, si ndio? Hivi sasa ni mwisho wako. Unapaswa kuondoka duniani.
Mume wangu, mume wangu,
We nini? Hebu niache bwana. Mbona msumbufu wewe? Hai. Una shida gani?
mwenzio na hali mbaya, nakuomba hata kidogo tu, siko sawa kabisa.
Tori, tutafanya kesho mke wangu. Leo nimechoka sana. Na maana acha nipumzike, kesho na kuahidi tutafanya. Sawa? Nimechoka, nimechoka sana.
Mi siwezi kusubiria mpaka kesho. Naomba unipe haki yangu. Utanifanyia hivi mpaka lini?
Hebu niache basi. Mbona kwa hivyo? Mbona usimuelewa? Tuli, unanijua. Unanijua vizuri tu. Naomba ongea na mikono yako isinishike.
Usinifanyie hivyo. Kwani unafikiri mimi hapa nimefuata kula? Nimekufuata wewe. Mbona unaonekana kama una hisia na mimi?
Tu. Wakati unaniamsha nikajua utakuniambia vitu vya msingi. Lakini wewe unaniamsha unaniambia pumbavu wako huo. Yaani bado wazo kufikiria maisha, waanza kufikiria ngono. Niache. Niache Tuli.
Mume wangu, mimi sijafuata kula hapa. Nimekufuata wewe. Lakini mbona kama vile unaonyesha una hisia na mimi? Tutaishi hivi mpaka lini? Mimi naumia mwenzio. Unanitesa. Siwezi mimi kuishi hivi.
Hivyo mikono ina nini? Kwani usitulie sehemu moja? Usiniguse. Kaa kutulia hivyo. Oho.
James,
Wow. Yaani hapa yenyewe nilikuwa kutumia message kwa sababu imeweka muda mrefu, nimekusubiri sana hapa. By the way, sio mbaya. Umependeza sana. Hivi ndo namna ambavyo unatakiwa uvae, upendeze. Yaani umependeza sana kuliko zile siku za nyuma. Ulikuwa unavaa yale mavazi meusi ya maombolezo. Nikakuona unatia huruma, alafu wewe msichana mzuri hautakiwi uwe vile. Umependeza sana. You look so pretty and good.
Sikutarajia kama ungeingia kwenye mtego wangu kirahisi namna hii. Ama kweli wewe ni mjinga kabisa. Ngoja tuone itakuwaje kwenye huu mchezo niliokuingiza.
Tatiana, unawaza nini?
siwezi chochote kile, ila naomba unisamehe kwa kuchelewa. Pia asante kwa sifa zako. Ni kweli umenisifia na umependa jinsi nilivyo, lakini vipi kuhusiana na haya mazingira?
Mazingira sio mbaya. Sio kama yale ya siku zile. Yale mazingira yalinitisha kabisa. Hapa kidogo huko cool, kuna upepo, sio mbaya, lakini bado haiwezi kufikia hadhi yetu kukaa mimi na wewe tukakaa chini tukazungumza, tukabadilishana mawazo. Sio mazingira kama haya. Mimi na wewe tukae sehemu nzuri. Maybe kwenye hoteli kubwa nyota 3, 4, 5. Tunakaa tunapata vitu vinywaji, chakula, tunazungumza, mazungumzo yetu yanakuwa yako good and pretty. Sio mazingira kama haya. Haya sio mazingira mazuri kabisa.
Kwa wakati mwingine nitafanya hivyo, ila naomba unisamehe pia kwa leo. Kuna kitu nahitaji kukuomba.
It's okay. Wewe niambie kitu chochote. Ni kitu gani?
Nilikuwa naomba nikupeleke nyumbani leo, ili mradi nikakueleze kila kitu kuhusu mimi.
Tuende kwenu sasa hivi.
Yeah, kama hutojali lakini.
Sawa, it's okay. Tuondoke.
Sawa, twende.
Tuli. Mke wangu. Mke wangu. Mimi naenda kazini.
Sawa mume wangu, ila nilikuwa naomba tu nipe ruhusa ili niende nyumbani kwa mama.
Ah, okay. Sawa. Lakini Nakuomba bwana, kama ukaenda kwa mama hakikisha usitoke kwamba kitu chochote kuhusu sisi hapa. Kifuate kilichokupeleka.
Mume wangu, hilo ndo swala linalonipeleka kwa mama, kwa sababu naamini kama nitaenda kuongea na mama, mama akaongea na baba, baba ataongea na wewe na utamsikiliza. Mimi hutaki kunisikiliza kabisa humu ndani. Wakati mwingine unaninyima mpaka haki yangu ya msingi. Kwa hiyo bora nikaongee na mama tu.
Tuli, mimi ni mume wako. Tena ni mume wako wa ndoa kabisa. Lakini katika maisha ya ndoa kuna vitu vingi sana vinajitokeza. Kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni, lakini nyakati zote hizi inatakiwa mimi na wewe tujue jinsi gani tuweze tukazitatua. Sasa kama mimi nakwambia hichi kitu usikifanye, lakini wewe unalazimisha kufanya, maana yake hujafunzwa. Kama kweli mwanamke umefunzwa vizuri na kufundika, hauwezi ukatoka hapa na kwenda kuongea mambo kama hayo kwa wazazi wako. Nisikilize, sirudii tena na sikutishi. Kama ukiamua kumwambia mtu yoyote kwamba mume wangu anajichua anipe haki yangu ya ndoa, nikija kusikia katika masikio yangu, kia Mungu na kuacha, nakupa talaka tatu, na kuacha kabisa. Lakini kama kweli unanipenda, unapenda ndoa yako, nimekaa nimekustiri na kurudisha na kuvisha, naomba vumilia. Masuala ya starehe ya ngono yapo, tutafanya mpaka basi. Niache katika kipindi hiki nipumzike kwanza.
Huko unapofika mume wangu ni mbali sana, lakini kumbuka ni muda gani nimekuvumilia. Bora tu ungekuwa na wanawake huko nje, ningesema unanyima haki yangu ya msingi kwa ajili ya wanawake uliokuwa nao. Lakini hii tabia unayoifanya humu ndani, mimi najisikiaje?
Ukweli hata picha nilichoma nikiamini atapita, lakini ndo salale.
Na kwa nini iwe hivyo?
No discussion.
Moyoni nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nione. Umekosa ta huruma, umekosa ta huruma, umekosa ta huruma.
Tatiana, usitaki kuniambia kwamba hii ndio njia kuelekea kwenu. Yaani hii misitu yote tuliyopita hii, misitu mizito tunakuja mpaka hapa, hapana. Mimi Tatiana huko siwezi kuingia.
Lakini James, tumekaribia kufika, sio mbali. Kinachokufanya usiendelee na safari ni kitu gani?
Tatiana, tumepita misitu mingapi huko mpaka tunafika hapa? Huko njiani hatujakutana na pikipiki wala gari. Hakuna mazingira yoyote rafiki ambayo yananitia moyo nije mpaka huko. Kwenye huu msitu hapana, siwezi kuingia. Tafadhali naomba unielewe. I'm so sorry. Siwezi.
Lakini James, umekubali wewe mwenyewe kabisa kwenda nyumbani kwetu. Isitoshe, umevuka misitu mingi sana. Kwa nini wa mwisho usipite?
Tatiana, mimi nina wazo. Unaona tukaenda kukaa sehemu nyingine tukazungumza kuhusu hili swala. Alafu swala la kuja kwenu nitakuja siku nyingine. Kwa leo mimi hapana mama.
Kwa hiyo unakataa kuendelea na safari?
Sio kama sihitaji, naomba unielewe. Haya mazingira sio rafiki kwangu. Mimi nimeona kabisa mazingira sio rafiki. Naomba unielewe Tatiana.
Tuondoke.
Ukweli hata picha nilichoma, nikiamini atapita, lakini ndo salale. Moyo nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale.